Ila I'm telling you, kuna watu ambao wanapigana na mimi in so many ways. Tutamfelisha, tutalipa watu, wamtukane, tutatuma watu. I know a lot of stuff ambavyo vinafanyika kwenye industry. Tuanze kutengeneza mazingira kwamba sasa anapotea, sasa atashuka. Bro, I'm telling you, sishuki, sipotei, na vitu vinakuja vingi tu.
Ngoma ya Baila Diamond alishawahi kusemaga kwamba muziki ni vita, si ndio? Na vita hivi ni vita ambavyo havipigani kuna mapanga, vipigani na bunduki, vipigani moja kwa moja, lakini kuna propaganda nyingi sana ambazo huwa zinaendelea ambazo mashabiki wengi huwa wanashinda kuziona. Sasa Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao amekiri kabisa kwamba na mwenyewe pia anapigwa vita sana, na kupigwa vita huko kunapigwa kutaka kumshusha yeye kwenye game la muziki. Sasa kupitia mahojiano ambayo alikuwa anafanya na kituo cha East Africa Radio, bwana Rayvanny alikuwa anasema kwamba kuna watu ambao wanapambana juu chini kwenda kabisa kwamba yeye anashuka kwenye muziki na anapotea kabisa, ila kawaida mashabiki kwamba yeye bado yupo, hashuki na hapotei. Lakini pia akagusia suala la TMA ama Tanzania Music Awards ambapo alitangaza kwamba hataki awekwe kwenye category yoyote ile, lakini mwisho wa siku ana aliwekwa kwenye category na akaweza kushinda tuzo ambazo hajakabidhiwa tuzo hizo, lakini soon anasema kwamba anakwenda kuzifuata, lakini amedadavua na kuexplain na kueleza sababu ambazo zilifanya aombe kuondolewa kwenye category, na akasema kwamba kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo mtaani watu wanashindwa kuvijua kutokana na kwamba watu ambao wapo juu wanajaribu kuvificha kwa kuendelea kuwarotate wasanii wale wale ambao tumewazoea. Sasa Rayvanny alikuwa anasema kwamba yeye anatoa kauli hiyo ili kuweza kupisha vipaji vingine ama watu wengine pia ambao wana uwezo waweze kuonekana na kushine kupitia tuzo hizo za Tanzania Music Awards ama TMA ukipenda. Lakini alisema kwamba hakufanya hivyo kutaka kudisrespect Wizara ya Sanaa, kutaka kudisrespect serikali ama kutaka kuikosea heshima bodi nzima ambayo ilikuwa inasimamia masuala mazima ya tuzo hizo. Ila Vanny Boy bwana amesema kwamba yeye haja yake ni kutaka kuona anashine na wasanii wengine pia wanashine, ila kuhusiana na kutaka kupotezwa kwenye game la muziki akasema kwamba ni kundi la watu ambao hawezi akawa mention specifically, lakini anasema kwamba ni wadau ambao wanahusiana na muziki, lakini pia akasema kwamba wasanii wenzake pia wanapambana kutaka kumshusha yeye ili washine wao, lakini na yeye abaki kwenda chini. Yani kuna baadhi ya wasanii ambao wanahisi kwamba Rayvanny akishuka nafasi yao inaweza wakaichukua wao, ama hata Rayvanny akishuka kwa wao itakuwa ni rahisi sana kuendelea kupenya kwenye game la muziki. Lakini kifupi ni kwamba yeye anajua kwamba vita vipo na anazidi kuvipigana, japokuwa amesema kwamba sio kama ni kitu ambacho kinamsumbua, anasema tu ili kutaka kuonyesha kabisa kwamba anajua kabisa nini ambacho kinafanyika na yupo so conscious kuelewa kwamba anapambana na watu ambao hawajui kama yeye anapambana nao.